Waliofariki kufuatia maandamano ya Saba Saba imefikia 38. Tutakueleza mengi zaidi kwenye taarifa zetu za baadaye. Watu wawili wameaga dunia huku visa vya maradhi ya homa ya nyani au Mpox katika kaunti ya Mombasa vikiripotiwa kuongezeka. Idadi kubwa imeshuhudiwa kati ya mwezi Juni na Julai ambapo wagonjwa 24 tayari wamelazwa na kutengwa katika hospitali ya Utange eneo bunge la Kisauni wanakoendelea kupata matibabu. Tobias Chanji anaripoti.
Maradhi ya homa ya nyani au Mpox katika kaunti ya Mombasa yaliripotiwa mara ya kwanza mnamo tarehe 3 mwezi Septemba mwaka jana, na kufikia leo Ijumaa, jumla ya visa 98 vimeripotiwa. Mtoto wa miaka 12 miongoni mwa wale walioambukizwa maradhi ya Mpox, huku wengi wakiwa kati ya umri wa miaka 26 hadi 45. Dr. Mohamed Hanifu, mkurugenzi wa huduma za matibabu kaunti ya Mombasa, anaeleza kwamba watu wawili wameshaaga dunia, mmoja mwezi wa Juni na wa pili mwezi huu wa Julai.
Nearly 75 to 78% of our cases are turning positive. And out of this, we have had 2 deaths that have occurred. Cumulatively, we have been able to admit about 86 patients, and currently we have 24 admitted in our isolation center, which is the Utange Field Hospital under the CGTRH.
Eneo bunge la Nyali linaongoza kwa visa vya Mpox kwa asilimia 23 na kufuatwa na Changamwe kuliko na asilimia 19.
We'd like to do is to strengthen the case detection and also referrals to the facilities. And we urge our communities, we've set aside a hotline number.
We are waiting for more, we are waiting for the way forward from the national team on how we'll be cascading the vaccination to the community.
Wale walio kwenye hatari ya kuambukizwa ni wajawazito, watoto na watu walio na kinga hafifu mwilini. Dalili za ugonjwa huu ni upele, homa, uchungu kooni, kichwa kuwanga na maumivu kwenye misuli.
Now, for prevention, we are encouraging the community to make sure that they report to our nearest health facility for those that have shown any signs and symptoms. And we are also encouraging them on hygiene practices. Hand hygiene, very key. Wash hands with soap and water.
I think it has also been confirmed statistically that a third of the people who have been affected by Mpox are people who are living with HIV virus.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Naam, tuzidi kuweka tahadhari. Mtazamaji, tunaingia madukani, tunarejea muda usiokuwa mrefu.